Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mafia, mwenyekiti wetu wa kata hii ya Baleni, viongozi wenzangu, wajumbe wa kamati ya siasa pamoja na sekretarieti, nitambue uwepo na diwani wetu wa viti maalum, wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, mabibi na mabwana, habari za mchana. Awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia muda huu kuwepo hapa katika kutekeleza wajibu wetu, maana hapa tuko kwenye wajibu, lakini tarehe 29 tutakuwa tuna wajibu zaidi. Uongo kweli? Uongo kweli? 29 Oktoba, 29 Oktoba tunatiki kwa nani? La pili tunatiki kwa nani? Ya tatu tunatiki kwa nani? CCM oye! Ndugu zangu, kama alivyosema msemaji wetu hapa, tumekuja kusema na nyinyi, lakini mimi nafasi yangu ni mtendaji. Mtendaji anakuwa hana maneno mengi, kazi yake ni kutenda. Tumekuja kuwaleta wagombea wetu. Wagombea hawa ni watatu. Hatuwezi kwenda bila kuhakikisha mafiga matatu haya tumeyaweka barabara, sio yanatikatika. Kama ardhi yetu kidogo ina mchanga mchanga, huwa tunachimbia chimbia, unajua kina mama, uongo kweli? Tunalipangia pangia figa lile mpaka linakaa na linakuwa liko imara. CCM oye! Mafiga matatu oye! Baleni oye! Ndugu zangu, sote tunafahamu tarehe 29 mwezi wa 9, mwezi wa 10, tumebakiza siku kadhaa, sio miezi mingi tena, ni mwezi mmoja na siku kidogo. Wakina mama wenzangu, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke mwenzetu. Tunajua wanawake tunapopambana katika majumba yetu, lakini tumuone mwenzetu anapopambana ndani ya Tanzania. Tuna wajibu mkubwa kina mama kuwahimiza watoto wetu, kuwahimiza waume zetu, kuwahimiza na wale wengine wote, awe mwana CCM asiwe mwana CCM. Tarehe 29 Oktoba mapema kwenda kuipigia kura kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumesomewa hapa na mwenezi, shule nzuri, barabara tunaziona, sasa bado yapo mengine mazuri zaidi ambayo yanatakiwa yafike Baleni. Kama hatukumpa kura za kutosha, tutayapata? Ndugu zangu, tutayapata? Hii ni zawadi ametupa kwa sababu mwaka 2020 tulimpa kura za kutosha marehemu John Pombe Magufuli. Kwa bahati Mwenyezi Mungu alimjalia umri wake uliishia pale, lakini Daktari Samia alipoingia yote yale aliyatekeleza na mengine zaidi. Lakini sasa Daktari Samia hayafanyi peke yake, tunaye na mgombea wetu wa ubunge Kipanga oye! Afya safi! Haya mazuri yote yalipotoka kwa Daktari Samia, kuna mtu lazima katikati anapokea. Tunaona kwenye kushusha mizigo kuna mtu uko juu, wa pili anapokea, watatu anasogeza huko. Uongo kweli baba zangu? Mimi wanasema mtu wa pwani wanaangalia pale kwenye, anakaa kwenye majahazi, anarusha, anadaka, anakuja anarusha mwingine, mwingine anamalizia. Kwa hiyo haya mambo lazima yanakwenda kwa watu watatu. Tunaye Omar Juma Kipanga, tumpe kura za kutosha ili yale yaliyobakia Daktari Samia aje amrushie tena adake. Akesha yadaka na yeye anapeleka wapi? Diwani oye! Maalim Chato oye! Tunayaona haya yaliyojengwa wakati diwani wetu ambaye amepumzika, kwa sababu tuseme alishindwa, alipumzika kwa sababu kura hazikutosha. Ndani ya chama chetu wote tunaungana. Kwa hiyo sasa Mwalimu Chato anatakiwa aendeleze pale alipoishia diwani aliondoka. Kama hatukumpa kura za kutosha, tutafika? Ni wajibu wetu wana Baleni, ni wajibu wetu wana Kungwi kumchagua diwani wetu Mwalimu Chato kwa kura nyingi nyingi sana, Ili yale yaliyobakia na mengine mazuri yanayokuja yaweze kwenda vizuri. CCM oye! Baleni oye! Ndugu zangu, tunapata taarifa kuna watu wanakuwa wanapita pita huko, usimchague Chato, usimchague huyu, siku hiyo usende kupiga kura. Kukosa kupiga kura wakati jina lako limo ndani ya daftari ni kosa la jinai. Kwa hiyo wenye viti wa vijiji na vitongoji, mna haki ya kupita kwenye maeneo yetu kuhimiza watu kujitokeza kwenda kupiga kura. Mwanachama ama mwananchi yeyote ambaye hatokwenda kupiga kura, huyo ni mpinga maendeleo ya Watanzania, ni mpinga maendeleo ya Baleni. Yale tunataka tuwasogeze mbele, yeye ndio anaanza kuyarudisha nyuma. Kwa hiyo lazima watu hao tuwe nao makini. Akina mama tuwalinde vyema watoto wetu wasidanganyike. Huwezi kupata maendeleo bila kuwa na CCM. Huwezi kusonga mbele bila kuwa na CCM. Hakuna chama kinachoweza maendeleo bila ya kuwa na CCM. Mwalimu alituambia bila CCM madhubuti nchi yetu itayumba. Bila CCM madhubuti nchi yetu itayumba. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, nafasi yangu ya kiutendaji, ninachohitaji ni kuona kura za kutosha muda tarehe 29, muda saa kama hizi, mimi niwe tayari naanza kutangaza matokeo. Maana tulikuwa tumekwenda kwa wingi, tumejitokeza, hakuna mwingine ila sisi. Saa hizi tayari tunashangilia ushindi wetu ambao kura tulizozipiga kwa wingi kwenye mafiga yetu matatu. Natumia tena nafasi hii ya kina mama wote tunasema kura kwa Samia, mikono juu. Mama Samia oye! Baleni oye! Haya, tunasema kura zote za Baleni kwa Kipanga, mikono juu. Kipanga oye! Baleni oye! Haya, nataka niwaone wanasema kura zote kwa Mwalimu Chato diwani. Chato oye! Baleni oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Baada ya kusema hayo, sasa nimkaribishe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mafia aje azungumze na hadhira. Mwenyekiti.